Na Spark pia kwenye exclusive. Yo Philly, what's up?
Spark, mambo vipi kakangu?
Alhamdulillah, ni aje?
Fresh, tuko poa kaka.
Da, tuko vizuri, tuko
Harakati vipi mzee, watu waje kusikia muda mrefu. Kinoma noma unajiuliza Spark uko wapi? Kwani Spark alikuwa wapi lakini?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Spark yupo. Spark kajitia chimbo tu, ni home tu. Ya, ni home, niko tu nyumbani. Yeah.
Tunazungumzia chimbo tuko tumejiweka, ni kwamba kuna vitu labda tulikuwa tunaandaa mipango mikubwa au chimbo ni kwamba kitu gani zaidi Spark ambacho alikuwa anakifanya?
Ya, ni kutokana tu na kuweza kujipanga namna gani ya kuweza kurudi, lakini pia na kuwa na watu sahihi wa kuweza kufanya nao kazi. Yeah.
Watu sahihi kwa manake tunakuwa tunazungumzia tumewapata kwa sasa hivi watu sahihi ambao tunafanya nao kazi au iko vipi?
Ya, watu sahihi kwa sasa hivi nimewapata, na ndio maana pia maumivu inanguruma huko. Ya, ndio maana maumivu imetoka.
Yeah, hii tunazungumzia manake ni management mpya kabisa ya Spark au ikoje?
Ya, niko katika management mpya kabisa. Ya.
Inaitwaje kaka?
Hii inaitwa Orbit Music Africa. Ndio nafanya nao kazi, nimesign nao contract ya miaka 5.
Miaka 5. Sawa, Spark pia kwenye ukimya ambao ulikuwa nao mwanangu, ni kitu gani zaidi ambacho ulikuwa unakimiss kwenye muziki?
Nilikuwa tu na miss wanangu wa karibu ambao tulikuwa wote tunafanya vizuri kwa kipindi hicho. Lakini pia tulikuwa na miss baadhi ya matamasha makubwa makubwa ambayo tumewahi kuyafanya. Yeah.
Sawa, unazungumzia moment kama hizo za kwenye matamasha, vitu kama hivyo. Kitu gani zaidi nataka kujua, yani ile moment kubwa ambayo bana Spark ulikuwa umekaa hivi nje kwenye game, unaikumbuka ile moment kwenye matua tua hivi ukiwa na wasanii tofauti, ni ipi zaidi ile kubwa?
Kuna matamasha mengi mengi tumekuwa tunafanya, lakini sitaki kuya mention sana kwa sababu sio muhimu sana. Yeah, hayo ndo mengi nilikuwa na miss kwa sababu yalikuwa yanatufanya tunakutana kwa pamoja, hata ambao tulikuwa tuko mbali nao, hatufanyi nao, hatuko wote kwenye upande wa Bongo Flava, lakini tulikuwa tunakutanishwa na matamasha. Yeah.
Sawa, wakati pia upo kimya, tunazungumzia wa new generation wameibuka ni wengi sana. Sijajua Spark bana ulikuwa unapata nafasi ya kuweza kusikiliza vijana wapya ambao wameingia kwenye game ya Bongo Flava?
Yeah, mimi ni shabiki wao mkubwa sana. Yeah, nawasikiliza sana. Yeah.
Vijana watatu ambao ulikuwa unawasikiliza sana, nataka kuwajua.
Namsikiliza sana Kusa, namsikiliza sana Mario, na wengine wengine, hao nawasikiliza sana. Yeah.
Sawa, mtu inawezekana pia anajiuliza bana Spark muda mrefu kwenye game, lakini pia inawezekana labda kuna mishe zingine ambazo anakuwa anazifanya. Nataka kuweza kufahamu mbali na muziki, Spark anafanya kitu gani zaidi?
Yeah, okay. Yeah, wakati tunafanya vizuri nadhani ni muhimu kwa kila mtu kujiwekea mikakati yake ya baadaye itakavyokuwa, kwa sababu maisha haya hayana guarantee. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vinaendelea, mifumo ipo ambayo inakuwa inaendelea, hata hapa nilipo huko nyuma inaendelea, lakini yote imetokana na mziki. Kwa hiyo nauheshimu sana mziki kwa sababu ndio uliwezesha hivyo vitu vyote ambavyo niko navyo. Mziki ndio uliwezesha, kwa hiyo ndio kazi yangu kubwa. Yeah.
Na game kwa sasa hivi limechangamka mzee wangu Spark, sijajua unaiona wapi Bongo Flava yetu mzee.
Bongo Flava imechangamka tu, lakini ni kawaida, ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Mimi sio mziki ambao labda unanifanya niumize sana kichwa. Kuchangamka umechangamka kwa sababu kwanza umekuwa na wasanii wengi, ni moja kati ya motisha hiyo. Ya, lakini mimi hauniogopeshi. Yeah. Yeah.
Sawa, na kwa sasa hivi tumerudi, itakuwa ni bumper to bumper au kuna namna ambayo tutasizi kidogo hivi kulisikilizia game linaendaje?
Ya, na hata hapa pia maumivu iko inaendelea, kugongwa inaendelea, lakini nyuma huko tuko tunafanya video nyingine. Ya, tunafanya video nyingine. Kwa hiyo ina maana tafsiri yake ni back to back. Yeah.
Sawa, nataka kufahamu pia kitu kimoja. Hivi Spark ukisikiliza ile ngoma ya Nipe Ripoti, ni kitu gani zaidi ambacho huwa unakikumbukia mwanangu?
Ni ngoma ambayo yani mimi binafsi huwa siipendi sana. Ya, siipendi sana, sio ngoma yangu pendwa sana. Ya.
Hii ni kwa sababu gani?
Ya, kwa sababu tu baadhi ya watu ambao nimefanya nao kidogo wamekuwa na tantarila nyingi. Watu ambao ndio tumeshirikiana kwenye ile collab, watu wamekuwa na tantarila nyingi, kwa hiyo imenifanya kama kidogo kama siipendi sana. Naipenda kupitia kwenye mafanikio, lakini sio ngoma yangu ambayo naiplay mara kwa mara. Yeah.
Tantalila, watu ambao tumefanya nao tunamzungumzia Kapteni au tunamzungumzia nani hapa mkubwa?
Anaweza akawa anahusika hata huyo. Ni vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea humo ndani. Yeah.
Tunda man. Mara mwisho kwa tumewasiliana naye lini Tunda?
Mara ya mwisho alinicheki nadhani hatuna hata wiki mbili. Wiki mbili hatuna.
Na zile story katikati pale, kuna moja kati ya interview pia ambayo niliona umeweza kuifanya Spark, unazungumzia kwamba issue ambayo iliweza kutokea kwenye hiyo ngoma kuhusiana na mambo ya Feruzi, vitu kama hivyo. Hebu tuiweke sawa kwanza hii situation ambavyo ilikuwa. Ni nini hasa ambacho kilikuwepo kakangu?
Na mimi pia nilikuwa nikitembea kwenye interview nakutana na hilo swali kwamba yeye anaongea kwamba ile ngoma Nipe Ripoti alipaswa akae Feruzi badala ya mimi. Sasa nikawa tu najaribu kujiuliza kwamba mimi ndio owner kabisa wa ile Nipe Ripoti kwa sababu melody mpaka idea nilifanya mwenyewe. Je, hivi kweli ina make sense kwamba labda mmiliki wa kitu awekwe pembeni alafu achukuliwe tu mtu ambaye hahusiki na chochote akae mle? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa at the end of the day unaona tu kwamba binadamu wengine wameumbiwa kuongea. Haina maana kwamba labda mtu akiongea lazima pia umjibu. Sometimes unakausha, maisha yanaendelea.
Sawa, na story kama ile ukiweza kuisikiliza hivi Spark, huwa inakukata kiasi gani?
Inanikata sana kwa sababu kama hivyo nilivyokuambia kwamba tuna 2 weeks tangu tumeongea mimi na yeye. Tunazungumza tu, mimi ni mtu fair sana. Naongea na kila mtu, lakini sasa inakuwa inanikata kama wewe unaweza ukazungumza na mimi tunaenda tu vizuri, alafu behind the scene huku na ukipitwa kwenye interview yako unanisiribia, inakuwa kidogo kama inakata hiyo. Yeah.
Sawa, moja kati ya kitu ambacho inawezekana watu wengi hawafahamu ni kuhusiana na ile ngoma ya Usiniache ile. Watu hawafahamu kabisa kwamba Spark ya kuweza kuhusika kabisa kuweza kumtafuta Chidi Benz. Nataka utupe story kidogo kuhusiana na ile ngoma kwanza kakaangu.
Ile ngoma mimi nilihusika tu kufanya, niliandika lakini nilihusika tu kufanya pale MJ Records, lakini nilikuwa tu mimi nikiwa na bosi. Kwa hiyo nilifanya verse zangu mbili na chorus, lakini ile ngoma ilikuwa inahitaji mtu wa kuflow kwa kipindi kile. Kwa hivyo pia nadhani mziki wangu wa kipindi kile ulikuwa ni mchanga, kwa hiyo sikuwa na ile hali ya kuweza kujuana na marapa wengi. Kwa hiyo sababu yangu kubwa ya marehemu Abdu Bonge ambaye ndo alikuwa bosi wangu kwa kipindi kile kuchukua hicho kijiti, akaona kwamba Chidi Benz ndo alikuwa anafaa pale. Yeah.
Sawa, na kubwa zaidi ambalo huwa unakumbukia pia kuhusiana na ile ngoma ni kipi zaidi Spark?
Ni ngoma ambayo bosi wangu alipenda sana. Yeah, alipenda sana. Mimi nilikuwa naipenda lakini nikaja nikagundua kwamba tajiri anaipenda sana. Yeah, lakini upendo wake nadhani ulikuwa ni mkubwa. Ni ngoma ambayo imehit sana. Yeah, si ndio? Si mpaka leo inasumbua. Yeah.
Na ni moja pia kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri pia kwenye albamu yako, tunaweza tukazungumza hivi.
Yeah, ndio ngoma ambayo imeuza albamu yangu ya kwanza ya Ombi Langu. Yeah.
Sawa, turudi kuizungumzia kazi mpya ya Maumivu. Story behind kuhusiana na hii ngoma ni ipi zaidi?
Maumivu mimi nimeyapitia pia, lakini washikaji zangu wa karibu pia nao wamepitia. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mtoto ambaye naishi maisha ya kawaida, sometimes wewe unaweza ukanielezea kitu chako kikao kinashabiana na cha kwangu, nikaona kwamba nadhani ni fursa nzuri kuchukua cha kwako nikajumlisha na cha kwangu nika create kitu. Ndio maana sanaa. Yeah.
Ambapo maumivu kama ya Spark aliyopitia zaidi yapi?
Nadhani yako wazi tu mle yamejielezea. Yale yale tu.
Sawa, tuzungumzie upande wa production, audio pamoja na video, watu waliohusika.
Amehusika Bob Maneke kwenye audio, kwenye video amehusika Adam Juma. Yeah.
Sawa, Spark, mimi nisikuchoshe sana, nafikiri lolote ambalo tunaweza tukazungumza na wanetu wa ST Bongo.
Mimi niweze tu kuambia kwamba ni miaka 12 tangu nimekaa kimya na ndio nimerudi rasmi na Maumivu. Kwa hiyo ninachoweza kuwaomba ya kwamba waniunge tena mkono, nimerudi upya na track ambayo iko hewani kwa sasa ni Maumivu. Kwa hiyo naomba tu waendelee kunisupport kule kwenye social media kote ni Spark TZ. Najulikana huko, lakini Maumivu ipo kwenye platform, kwenye digital platform zote inapatikana kule. Kwa hiyo wanisupport.
So far pia mapokezi umeona vipi mzee?
Ya, nashukuru Mungu, mapokezi si mabaya, ni mazuri, yanaenda vizuri, lakini pia yanahitaji busara kwa sababu ya ukimya ambao nilikuwa nao. Yanahitaji busara, isipokuwa sio kitu ambacho labda naweza nikasema kwamba kinaweza kikanifanya nika give up, no. Isipokuwa ni kwamba watu walimpoteza Spark kwa muda. Kwa hiyo inahitaji tu busara kuendelea kuwapelekea vitu vipya. Yeah.
Sawa bana Spark, shukrani sana kwa time yako kakangu.
Asante sana bro, na kazi njema.
ST Bongo, nyumbani kwanza.